Gwiji wa zamani wa kusakata kandanda duniani Diego Maradona amefariki dunia jioni hii akiwa na umri wa miaka 60. Mchezaji huyu kiungo mshambuliaji pia kocha wa timu ya taifa ya Argentina alifanyiwa upasuaji wa ubongo mwanzoni mwa mwezi huu kutokana na kuvia damu. Maradona anayetajwa kuwa moja ya wachezaji mahiri kabisa kuwahi kutokea duniani aliiongoza Argentina kutwaa ubingwa wa kombe la dunia mwaka 1986 nchini Mexico, akionyesha kiwango cha juu kabisa cha uwezo binafsi. Kadhalika alizichezea klabu za Barcelona ya Hispania na Napoli ya Italia ambako alishinda mataji mawili ya ligi kuu ya nchi hiyo maarufu Serie A. Ninaye hapa Florian Kaijage, mhariri wa mipango Azam, lakini pia ni mwanamichezo hasa katika upande wa soka. Florian, huyu ni mtu wa aina gani katika ulimwengu wa soka, Diego Maradona?
Umedokeza kwamba alikuwa ni mtu wa kiwango cha juu kabisa na anatajwa hasa katika uwezo wake binafsi. Na ukiangalia moja ya mafanikio yake makubwa ambayo yamempa jina ni ubingwa, kuwezesha kutoa ubingwa mwaka 1986 ambako tukio moja ambalo si la kawaida la kufunga kwa mkono, lakini baada ya hapo akafunga goli la pili ambako alishinda 2-1 dhidi ya England, akipiga chenga karibu wachezaji wote wa England na kufuta ile dhana au ile madai ya kufunga kwa mkono. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana pamoja na kikosi cha Argentina wakati ule, mimi nikiwa mdogo miaka kama 13 hivi. Alikuwa na pamoja na kuwepo wachezaji wakubwa katika kikosi hicho ambao sasa walifunikwa na Maradona, watu kama kina Daniel Passarella ambaye alikuja baadaye kuwa kocha mkubwa, au mtu kama Burruchaga au goalkeeper Nery Pumpido. Lakini yeye ni kama walicheza ndani ya kivuli cha Diego Armando Maradona ambayo baadaye mwaka 90 wakafika fainali wakafungwa na Ujerumani na baadaye mwaka 90 na 94 ikawa ndo mwisho. Kwa hiyo hasa wanasema timu kuchukua ubingwa ikimtegemea mchezaji mmoja akipiga chenga pamoja na kimo chake kidogo, lakini mwili shupavu kabisa, hii imemfanya kuwa na jina kubwa sana katika dunia ya soka na kukumbukwa sana.
Kuna wakati alilinganishwa na Pele yule wa Brazil. Mizani hii ina ukweli gani?
Edson Arantes do Nascimento, Pele, yeye ulinganifu huu umefanyika sana na kwa sababu tofauti ya vizazi, kwamba Pele amecheza kombe la dunia kuanzia mwaka 58, akacheza 62, akacheza 66 na 70 kombe la dunia mara nne, lakini katika mara nne hizo akachukua ubingwa, lakini pia idadi ya magoli aliyofunga Maradona, Pele yalikuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo Maradona pamoja na kucheza kombe la dunia mara tatu, kwa maana mwaka 86, 90 na 94, lakini akufikia kiwango kikubwa cha kufunga magoli pamoja na umahiri wake huo mkubwa na mabadiliko ya soka kuwepo, lakini mizani hiyo Pele bado aliendelea kidogo kuwa juu, na kwa mantiki hiyo ameendelea kuwa na sifa pamoja na kwamba kidogo mambo yake binafsi ya nje ya uwanja yamemvuruga kidogo, tuhuma za kutumia wakati mwingine dawa na vitu vingine vya namna hiyo, lakini watu wanamwamini sana, mpaka kuna watu ambao wanaamini wametengeneza mpaka kundi ambalo linaonekana kama dini kule nchini Argentina. Kwa hiyo atakumbukwa sana kwa hakika.
Asante sana. Ni Florian Kaijage huyo, mpenzi sana wa kandanda akimzungumzia hivi sasa tunaweza kumwita marehemu Diego Maradona.